So mi naambia vijana wa Kenya, unajua maisha ni kujituma. Hakuna nafasi itakutafuta nyumbani, lazima utoke nyumbani ujitume. Kwa affordable housing iko nafasi ya ajira, kwa markets iko nafasi ya ajira, digital jobs, Jitume Center, business process outsourcing, Ajira centers iko nafasi ya ajira. Pale kwa export of labor tuko na nafasi ya ajira. Kama hujajipanga na any one of those, sasa tumesema tukishirikiana na our development partners tumetengeneza tena program awamu ya pili ya KYEOP. Hiyo huyu mrembo Eve amesema hii inaitwa Nyota. Kwa hii Nyota tuko na nafasi mara tatu. Number one, tuko na nafasi ya vijana ambao ni wafanyabiashara. Tumesema vijana 100,000, 110,000 young people between the age, kati ya umri wa miaka, mnasema niongee Kiswahili sana, eh? Kati ya umri wa miaka 18 na miaka 29, vijana 110,000, wale walemavu na wanaoishi na ulemavu mpaka 35 years. Tunataka kuwapatia pesa ya kuinua biashara yao, na nakubaliana 100 kwa 100 na Eve. Ile ya KYEOP ilikuwa ni shilingi bilioni 30 na haikufikia vijana wengi, ilifikia watu wachache sana, and it was completely mismanaged, you know? Na ndio sababu wakati niliongea na watu wa World Bank na tukakubaliana hii program, niliwaambia we must design this program as Kenyans. Ile ambayo inadesigniwa na watu wengine huko siwezi kukubali. And we had a big disagreement, I must tell you. We had a big disagreement. This thing, this Nyota came to cabinet twice. And I put down my foot. I said, unless I am clear that it is going to benefit the young people of Kenya, I am not going to accept a program. Because unajua watu wengine wanafikiri ati, "Oh, hii ni program ya World Bank." Hii si program ya World Bank. Hii ni program ya serikali ya Kenya. World Bank is supporting us with money. Money that we are borrowing. Sio pesa ati pesa tutalipa. So mtu asisikie viongozi wengine wanaongea, "Oh, hii pesa ya World Bank." Pesa ya World Bank gani? This is government of money, government of Kenya money, because this is money we have borrowed, we are going to give to our young people. So mwisho tukakubaliana na nikasema vijana lazima wapate ile pesa tumesema tutawapatia. On Friday last week nilienda kuanzisha Kakamega, vijana 12,500 last week walipata the first phase ya 25,000 ya pesa yao. Ile pesa ingine, the rest of the 110 vijana, including wa Kitui na Makueni na Machakos, in the next 10 days, everybody will get their money. In the next 10 days, everybody will get their money. Nyinyi mnanielewa? Because that is how deliberate and that is how detailed we must be. Because otherwise, if we are not detailed, then hii inazungumzwa, alafu vijana wanapotelea hapo katikati. That is program number one. Program number two kwa hiyo Nyota ni tunatafuta vijana 90,000 ambao wamemaliza shule either standard 8 ama form 4, hawana kosi yeyote. We want to assist them, you know. We are going to support them, to train them. Alafu tuwapatie certificates, 90,000 of them, right? Alafu program number three, tunatafuta vijana 20,000 ambao wamemaliza, you know, these are people who they may not have gone to much school, lakini pengine ni fundi, amejua tu ufundi, pengine ni electrician because amefanya kazi na electrician mpaka amejua the skill. We are going to support them kwa kitu inaitwa recognition of early learning. Yeah? So tutawapatia certificates. Alafu kikundi ya tatu Ni kundi ya nne ni vijana zaidi ya 600,000. We want to train them, ikiwemo single mothers and all the others. We want to train them on government procurement ili wa participate kwa ile kitu inaitwa AGPO. Ni mnanielewa? Kwa sababu kuna biashara imetengewa wamama, vijana pamoja na watu wanaishi kwa ulemavu, 210 billion shillings every year, lakini wengi hawawezi kufanya hiyo biashara. So we want to capacity build them, we want to assist them, to train them so that they can participate in government procurement. So this is the plan we have under the Nyota program. Na mimi nataka niulize wanarika. Number one, tuko na program ambayo inaweza kukupatia ajira pale kwa affordable housing, kwa markets, kwa hostels. Nataka niambie wanarika, tuko na program ambayo inaweza kukupatia ajira kwa digital jobs, kwa business process outsourcing, kwa Ajira Center, kwa ICT center. Wewe ujipange. Number three, wanarika, tuko na program inaweza kukupatia ajira inaitwa export of labor. Hiyo nafasi yote ya ajira inawekwa kwa mtandao. It is not discriminatory. I don't know whether you do you people know that program? Mko na habari? Mnaelewa, sio? Hiyo program, it is public. Wewe una apply. We will assist those who apply. We will process them. Kuna nafasi ya wewe kufanya kazi nje ya Kenya, lakini lazima utume application mwenyewe. Mwanarika, uko na nafasi pia ya kupata pesa ya biashara. Uko na nafasi pia ya kuweza kuwa trained uweze kufanya biashara. Eve, mimi nakuomba upitishe hii ujumbe kwa wanarika, my sons and daughters of the Republic of Kenya, that they have an opportunity, because opportunity is sought. People look for opportunity so that they can contribute meaningfully to the development of Kenya. And that is why I said, for us to create jobs for young people, we must be deliberate. That is why we have all those plans. It is for them so that they can get an opportunity to work in different parts of Kenya.
Naam, asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba kabla tujaenda kwa SO TV nikuulize tu hili moja. Kwenye Hustler Fund vijana wengi na Wakenya wengi hawajaweza kulipa. Je, kwenye Nyota wataweza kulipa?
Nyota, unajua Nyota sio mkopo. Nyota ni grant. Ukipata Nyota, pesa ya Nyota sio ya kulipwa, ni ya wewe kuinua biashara yako. Sisi kama serikali ya Kenya tutalipa wale tumewakopa, lakini yule ambaye tumempatia, kijana ambaye tumempatia hiyo pesa, hawa vijana 110,000, hiyo pesa itakuwa grant, yani pesa ambayo wanaweza kuinua biashara yao and they don't have to pay.
Na kijana anaweza chukua kwa mara moja au mara mbili au zaidi ya mara moja?
It's just 50,000. Utapata 25,000, alafu utapata another 25,000, bas inazimika hapo.
Shukran.
Naam, Rais, Kiswahili si changu lakini nitajaribu sana. Japo tumekusikia unataka kutuhepa sana mambo na siasa na tulikuwa tumejipanga vizuri na siasa, lakini tukirudi kwa miradi, tumeona miradi mingi na tumekusikia ukisema kwamba uliweza kukamilisha ile miradi ulipata ilianzishwa na serikali iliyokuweko. Je, ni miradi gani wewe sasa unaweza jivunia kama yako? Kwa sababu tunaona imebakia ni mwaka moja tufanye siasa. Je, ni Ukambani ni miradi gani unaweza sema kama rais, hii ni yangu nimeanzisha na najivunia kwamba Wakamba wanafaa kunipa kura?
Thank you very much. Si nianze na Ithookwe Dam, Ithookwe Stadium. Imekamilika ama bado?
Si imekamilika? Airport yenu hapo, si imekamilika? Affordable housing yenye iko hapa, I know there are two or three that will be complete in the next one year. Markets zote za Ukambani zitakamilika by next year. Moja nime hand over today ya Kamuongo, nime hand over today. Zile zingine ziko katika kujengwa. Program ya electrification, I can confidently tell you by the time my term ends, between 2 and 2.2 million Kenyans will have electricity in their homes. I can confidently tell you that I have hired 100,000 teachers. No other administration has hired 100,000 teachers in 5 years. Unanielewa, my friend? I have rolled out the biggest program ya health in the Republic of Kenya. This county, county ya Kitui alone, equipment watapata kupitia hiyo program nimetengeneza ni equipment ya shilingi bilioni 3.5 for this county. MRI, CT scan, digital X-ray, laboratory equipment, which they will not have, which they will not pay. It will be paid for under SHA. We have rolled out the largest infrastructure development, kama unaongea housing, kama unaongea markets, kama unaongea hostels. So my record is going to demonstrate itself. Yeah. And you know, I've had to work for 2.5 years to get the economy out of doldrums, which I am very proud of, by the way. Six countries were billed to default. Six. Five of them defaulted, Kenya did not, because I did what I had to do. So I'm very proud of my record as we go into the next phase. And I'm doing this because I believe in it, and I believe in Kenya, you know. But you see, even completing the projects that are there, you complete those projects because they are good for the country and they are good for the people. I will not run away from a project merely because mimi nataka tu niende nifanye kitu ambaye itakuwa ni yangu. Hakuna project ya mwanasiasa. Project ni ya wananchi. Ikikamilika, inafaidi wananchi. So we must do the right thing. Ile project inafaidi wananchi, we make sure we do it and we complete it.
Asante.